Tumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Baraza la mitihani nchini Tanzania NECTA limetoa matokeo ya kidato cha sita kwa wanafunzi waliofanya mtihani huo mwezi Mei mwaka huu, ambapo matokeo hayo yanaonyesha kuwepo kwa kiwango kidogo cha udanganyifu. Akitangaza matokeo hayo jijini Dar es Salaam leo, kaimu katibu mtendaji wa baraza hilo Dr. Charles Msonde amesema kuwa kwa ujumla kiwango cha ufaulu kimeongezeka kwa kiwango kidogo, huku shule ya wasichana ya Marian Girls iliyopo mkoani Pwani ikiongoza kwa ufaulu kwa wanafunzi wa kike wanaofanya vizuri katika masomo ya sayansi. Kwa mujibu wa Dr. Msonde, ni wanafunzi wawili tu ndio ambao matokeo yao yamefutwa kutokana na udanganyifu, huku wengine 29 wakitakiwa kurudia mtihani huo mwezi Mei mwakani kutokana na kushindwa kufanya mtihani huo kwa mwaka huu kutokana na sababu mbalimbali za kiafya.
Wasichana 10 bora kwa masomo ya sayansi kitaifa ni Doris Atieno Noah, Marian Girls; Monica Imtei, Marian Girls; Wema Kibaha, Marian Girls; Deborah Mlawa, Marian Girls; Dorini Kashurura, Marian Girls; Heavenlight M. Munisi, St. Mary Goretti; Frida Mbilinyi, Msalato; Aisha A. Mjovu, Feza Girls; Glory Kweka, Msalato na Murthan Ahmed Saidi, Feza Girls.
Tuendelee na Kurasa. Wafanyabiashara katika soko la Mwananyamala jijini Dar es Salaam leo wamejitolea kufanya promosheni kwa kuuza mchele kwa shilingi 500 kwa kilo ili kuwavuta wateja kununua mchele kwa bei rahisi sokoni hapo, ambapo kwa bei ya kawaida huuzwa kati ya shilingi 900 hadi 1600 kwa kilo kufuatana na viwango. Wakiongea leo sokoni hapo, wafanyabiashara hao wamesema kuwa nia ni kuwaonesha wananchi na kuwaaminisha kuwa mchele kwa sasa umeshuka na unapatikana kwa wingi, hivyo wananchi wametakiwa kujiwekea chakula cha kutosha majumbani mwao.
500 500 hii ina sababu nyingi ambazo zipo ndani yake. Sababu ya kwanza ni kuwapa matumaini wateja kwamba soko linatoa huduma nzuri kama motisha kwao, na sababu ya pili ni kuambia kwamba bado chakula kipo, hakuna watu wasio na wasiwasi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Taasisi inayojishughulisha na mawazo bunifu ya vijana chini ya Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH iitwayo Darecha imeitaka serikali kufanyia kazi mawazo ya vijana ili kuwakwamua na ukosefu wa ajira kupitia kazi wanazobuni na mawazo wanayotoa. Akiongea na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa Darecha amesema idadi kubwa ya vijana nchini wanahitimu elimu ya juu licha ya kuwa na ujuzi pamoja na ubunifu. Serikali haijatoa fursa ya kuwawezesha kimtaji pamoja na kuweka sera ya kutoa kipaumbele kwa vijana, hivyo taasisi yake imeanza mchakato wa kuwashindanisha vijana kutoa mawazo bunifu ili kusaidiwa.
Kuna uwezekano tukawa tunaandaa bomu ambalo hatujui mwisho wake utakuwa vipi. Kwa hiyo kupitia shindano la Darecha, vijana wanaweza kutembelea kwenye tovuti yetu na wakatuma maombi ambao kuna fomu tu ndogo ambayo unajaza ndani ya dakika 5 ambayo itakupa maelekezo namna gani ya kujaza. Alafu ukitumia sisi tutachagua vijana 20 au 30 ambao tutawaita kwenye mafunzo ya wiki moja. Katika mafunzo hayo watafundishwa namna mbalimbali ya kutoa wazo lao kutoka kwenye wazo kupeleka kwenye mfumo rasmi na kama kampuni ambayo inajitegemea.
Kwamba serikali inaweza ikatatuaje tatizo hili ni kwamba ni lazima taasisi binafsi, NGOs kama ilivyo Darecha, zipewe nguvu na ziwekewe mazingira mazuri ya kufanya kazi, lakini pia serikali yenyewe ni lazima ianzishe taasisi zake zinazofanya kazi katika mfumo kama huo wa kutafuta vijana, kufanya utafiti wa kuangalia vijana wana changamoto zipi. Sio tu ile tunafanya utafiti wa kwenye makaratasi na tunasema labda changamoto ni mitaji. Hiyo mitaji utaitoa vipi? Tuachane tu na zile takwimu za kwenye makaratasi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.